Nitarejea na taarifa kuhusiana na Aucho pamoja na Diarra bila kumsahau Dickson Job. Lakini pia nikukumbushe kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshamaliza mikataba pale Yanga ambao hawataongezewa. Na tayari kuna wengine ambao wameshaondoka kwenye klabu ya Yanga ikiwemo Clatous Chama pamoja na Mzambia mwenzake Kennedy Musonda, lakini pia Sure Boy, akina Faridi Musa, kina Dennis Nkane, kina nani, Jonas Mkude ni wachezaji ambao mikataba yao imefikia ukingoni na hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao. Na ukumbuke Engineer Hersi Said aliwaahidi wana Yanga kwamba atafanya usajili mkubwa ambao utakuwa ni tishio kwa ajili ya kutimiza malengo yao ambao wamejiwekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwenye michuano mbalimbali. Nitampigia simu ili nijue ukweli wa taarifa hii juu ya kile ambacho amekiandika kuhusiana na Khalid Aucho. Na taarifa iliyopo ni kwamba ameandika kwamba Khalid Aucho yeye bwana ana ofa kutoka kule nchini Vietnam na mkataba wake ndani ya Yanga umeisha na hataongezewa mkataba mpya. Tumsikilize kama atapokea simu hapa ili tuweze kwenda sambamba. Halo? Bwana Omar Bula. Tupo live hapa bwana, watu wanataka kufahamu kuhusiana na taarifa za Khalid Aucho kiungo wa Yanga. Taarifa zake undani wake ukoje?
Kama ambavyo nimeripoti kwenye mtandao wangu wa kijamii, kwenye ukurasa wangu wa Instagram na Facebook, ni kweli kwa sababu ni taarifa ambazo nimezitoa kwa source wa karibu zaidi na Khalid Aucho ambaye amezungumza naye hivi punde.
Ndio.
Kabla mimi kutoa taarifa ni kwamba ndio alikuwa ametoka kuzungumza naye na ikathibitika kabisa kwamba kumefanyika mazungumzo baina ya upande wa Khalid na viongozi wa Young Africans na wamekubaliana kupart ways kwa sababu mkataba wa Khalid umefika tamati, na kwa sababu wametaka iwe kiheshima zaidi, ndio maana walikaa chini kwa ajili ya kujadili, na inavyoonekana ni kwamba Yanga tayari walishakuwa na mbadala wa Khalid Aucho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakampa taarifa na kama ikawa ni kumuomba sasa kwamba sisi tunaomba kwa yani hapa tulipofika iwe ndiyo mwisho, so unanielewa.
Okay. Ndio. Mm.
Na yes, kuelekea msimu ujao 25 26 Khalid Aucho hatasalia ndani ya kikosi cha Young Africa, hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga.
Ndio. Mm.
Na hii haijaji ya ghafla tu.
Ndio.
Yanga msimu wa mwaka 2023 24 kuelekea 24 25 walikuwa wameshaanza maandalizi ya kuijenga Yanga ambayo itakuwa haina Khalid Aucho.
Ndio. Ndio. Okay.
Na yes, na ndio maana ukiangalia hata pia katika sajili Yanga kuna kipindi walifocus sana na kumpata replacement, nafasi ya Aucho, nani atakuja ata replace hapo, na ndio kulikuwa na attempt za kumsajili mchezaji Yusuf Kagoma.
Ndio. Ndio.
Utakumbuka hata wakina Ally Kamwe walithibitisha kwamba wamemsajili na mkataba wake waliufanyia press kabisa.
Ndio.
Lakini pia kulikuwa na attempt ya kumleta Azizi Andambwile.
Okay.
Yes, yote hiyo ilikuwa ni katika hatua za kutengeneza kiungo ambacho kitakuwa hakina Khalid Aucho.
Okay.
Lakini baada ya kuona kwamba ita take time kidogo kuadapt, ndipo ambapo baadaye pia kama ambavyo uliona walimsajili Duke Abuya ambaye aliletwa kuja kucheza kwenye kiungo, lakini tunafahamu Duke ni versatile, anacheza sehemu nyingi, anaweza kucheza kama kiungo, anaweza kucheza kama wing, unaelewa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizo zote zilikuwa ni attempt za kutaka kufanya replacement ya Aucho, lakini baada ya mkataba wake sasa kutamatika na Yanga wako sokoni sasa hivi wanazungumza na miongoni mwa viungo mahiri kabisa hapa barani Afrika, ambapo mpaka sasa hivi jina lake liko undisclosed, lakini ni miongoni mwa viungo ambao watakuja hata kwenye michuano ya CHAN.
Ndio. Okay.
Ndipo Yesu anazungumza naye na uthibitisho kuhusiana na Aucho pia kuondoka.
Mm.
Hata ukiangalia msimu uliopita Salum, ni Yanga walijaribu kumpunguzia dakika Khalid.
Kabisa.
Yani yes, walijaribu kumpunguzia dakika, na hii yote ilikuwa ni katika maandalizi ya kuitengeneza Yanga ambayo itaachana na Aucho na kuleta sura mpya.
Haimtegemea. Mm.
Na kwa kuzungumza sasa wapi Aucho anaenda,
Ndio.
mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizopewa ni kwamba amepata ofa Vietnam. Kuna timu Vietnam huko imeweka pesa.
Okay.
Yes, na kwa age yake Aucho na kwa experience kwa soka la Afrika, yeye mwenyewe anaamini kwamba ni sehemu sahihi zaidi ya kwenda kucheza mpira, na plus ni kwamba Aucho anapenda sana sehemu zenye utulivu, na naamini kwa Vietnam huko atakwenda kupata utulivu na atacheza, atamalizia mpira wake akiwa huko.
Okay, wanasema kwamba mtumbuizaji mzuri ni yule anayejua ni wakati gani wa kuondoka stejini. Bila shaka hicho ndio kitu ambacho Khalid Aucho pamoja na Yanga wamekifanya.
Sahihi kabisa. Na ni kwamba Yanga wameandaa kabisa ile farewell bid ambayo itawekwa kwa ajili ya kumuaga Aucho, sababu yes anaondoka kama legendary ndani ya kikosi cha Young Africans.
Okay. Okay.
Aucho amehudumu katika kikosi cha Yanga katika kipindi hicho ambacho amehudumu.
Mm.
Tunafahamu alikuja kama namba 8 akiwa anacheza sambamba na Yannick Bangala, lakini baadaye akabadilishiwa majukumu na akawa msingi imara kabisa wa kikosi cha Young Africans katika eneo la kiungo wa ulinzi hapo, na mpaka anaondoka hakuna mtu ambaye hawezi akaacha kuzungumza ubora wa Aucho, na naamini hata wanayanga wenyewe pia wanaamini ni muda sahihi wa Aucho kuondoka, kwa sababu huwezi ukakaa naye muda mrefu, yani aje kuondoka katika kipindi ambacho akipiga pasi haifiki, akirisivu mpira watu wamemkuta mwilini, wamempokonya mpira, kwa hataki kuondoka katika hiyo situation.
Yes. Mm. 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 Mm.
Na wanayanga wenyewe pia asilimia kubwa wanaona ni sahihi kwa Aucho kuondoka katika kipindi kama hichi, aondoke vyema, aondoke kama legendari, aondoke kwa heshima.
Mm. Okay.